Salam.
Karibu sana.
Shukran sana.
RAHBY, kwa mtazamo wako, hatua hii ya wanaharakati kujaribu kupeleka misaada kule Gaza ina ujumbe gani kwa jamii ya kimataifa?
Nadhani wanataka na wamedhamiria kuwasilisha ujumbe wenye nguvu zaidi na uzito mkubwa. Ujumbe huu hautumwi kwa Israeli moja kwa moja. Ukitazama lengo hasa la hao wanaharakati, kwa jicho moja unaweza ukadhani kama wamekuwa wakilenga zaidi kuwa wapeleke misaada Palestina au eneo la Gaza. Lakini ndani yake wakiwa wamebeba ujumbe mzito, ni kama wanatuma ujumbe kwa nchi wanazotoka, lakini jumuiya za kimataifa na walimwengu wote kuwa mmeshindwa kuwajibika. Sasa tunataka kuonyesha njia tofauti. Wanataka kuthibitisha kuwa linawezekana ikiwa ulimwengu utaamua. Ukisikia mjukuu wa mzee Mandela hapo anachokizungumza ni kuwa dunia imeamua kukaa kimya, ni kama vile imegoma kuwajibika. Sasa wanailazimisha kuwajibika kuwa huu ni uwajibu na mnatakiwa muwajibike.
Na tusalie hapo RAHBY, hii si mara ya kwanza kwa wanaharakati hao kupeleka misaada huko Palestina. Tukirejelea mwezi Juni na Julai pia walifanya hivyo, lakini walizuiliwa kuingia huko. Pengine hii awamu hii sasa hivi unaona watafanikiwa kufanya hivyo?
Kufanikiwa jambo jingine, ujumbe ni kitu kingine. Yote inawezekana isifanikiwe, lakini ujumbe wa mara hii utakuwa na sauti kubwa zaidi. Ukiangalia mwezi Juni, boti iliyokwenda ilikuwa ni Madeleine. Madeleine kwanza ilipewa jina la mmoja wa wanawake ambao waliuawa kwenye vita kule Palestina, alikuwa akiitwa Madeleine, ndio akapewa ile boti. Ilizuiliwa, hiyo ilikuwa ni Juni, ikiwa na wanaharakati kama 10 na kitu hivi. Lakini ya pili ilikuwa Handala ambayo ilikuwa mwezi Julai pia, na yenyewe ilizuiliwa. Unazungumza mara hii tayari kuna boti ambazo zimekwisha kuondoka Barcelona ni kati ya 44, ambapo zitaungana na nyingine ambazo zitatoka Ugiriki, nyingine zitatoka Italia, nyingine zitatokea Tunisia. Kwa hiyo matarajio ni zaidi ya meli 70 ambazo zitakuwa zikielekea kwenye ukanda wa Gaza. Sasa Israeli itatuma kikosi kizima, yani kiasi gani kikosi na watu ambao mpaka wanaanza kuondoka tayari wametajwa kutoka katika nchi 44 duniani. Huenda mpaka zitapokuja kuwasili Gaza kwenye hesabu yake ambayo ni katikati ya Septemba, huenda zikawa zaidi ya nchi nyingi zaidi ya hizo ambazo zimetajwa. Kwa hiyo ni kama ujumbe ambao utakuwa vita ni ya kati ya Israeli na dunia. Yani maanake kuwa wanaharakati mbalimbali ndani yake kuna wanasiasa, ndani yake kuna wabunge wa EU, ndani yake kuna watu maarufu zaidi ambao wamejitokeza wote kutaka kwenda. Kwa hiyo ni kuilazimisha sasa Israeli kuona kuwa je, tutakabiliana nao kwa njia gani? Kwa sababu mara ya kwanza Thunberg alirudishwa kwao, na mara hii yupo tena kwenye msafara huyu Msweden mwanaharakati. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kuwa habari ikawa ni kubwa zaidi, na hii inaweza ikasukuma nchi ambazo wanatoka kuona kuwa uwajibikaji sasa muhimu, kwa sababu kinachomfanya Israeli kubaki mpaka leo kufanya kile anachokifanya ni kwa sababu washirika wake bado wanamuunga mkono bila vikwazo vyovyote. Kama wangekuwa wameweka shinikizo lolote, Israeli asingeweza kufanya, lakini kwa sababu anapata msaada wote kuwa endelea. Sasa kama anapata msaada wa kuendelea, ndio maana anafanya. Sasa raia wa nchi husika wameamua kukwepa njia ambayo walikuwa wamekabidhi, kwa sababu hii ilikuwa ni sehemu ambayo serikali ziwajibike au jumuiya za kimataifa ziwajibike. Sasa zimeshindwa kuwajibika, raia wanawafundisha uwajibikaji. Ndio hiki kinachotokea.
Tunaona jina kama Greta Thunberg ambalo tumekuwa likitaja likihusika. Kwa nini ni muhimu kwa wanaharakati maarufu kushiriki moja kwa moja katika harakati kama hizi?
Thunberg ni mwanaharakati ambaye amekuwa ni maarufu na amekuwa akishiriki misheni nyingi tu mbalimbali duniani za staili hii. Sasa hilo ndio ambalo limemwongezea umaarufu, lakini wanaharakati kushiriki au watu maarufu kushiriki kwenye hili ni jambo moja ambalo linatuma tu ujumbe duniani, hasa kwa watu ambao wenye nafasi kubwa, ambao wenye ushawishi, na pia mara nyingine hutokana na utashi pia wa watu, nani anaweza kuwajibika kwa ile, kwa sababu kuna watu ambao unaweza kusema kuwa swala linawahusu kabisa na wapo kimya, wala hawazungumzi chochote wala hawajibiki lolote. Mfano nitakwambia, Marekani kuna mwimbaji anaitwa DJ Khaled. Kiasili DJ Khaled ni Mpalestina kiasili, lakini amekuwa akishutumiwa hata na mashabiki wake kuwa sema chochote kuhusu ndugu zako Hakuna. Amekuwa akiposti video zake akiwa bichi, anaendelea na starehe zake, yani kama vile hakuna kitu kinatokea. Lakini unaona watu kama kina Thunberg, watu kama huyu mjukuu wa mzee Mandela wako mbali, lakini wanaguswa na kuzungumza kila siku kuhusu kile kitu. Kwa hiyo hili pia ni utashi wa mtu, na nahisi kuwa kwa nafasi yangu na sauti yangu, kwa sababu inafika mbali, naweza nikatumia hii ikawa kama ari fulani ya kuamsha wengine, kwa sababu mfano nitakwambia, wiki jana nchi za EU mawaziri wa mambo ya nje wa EU walikutana kwenye mkutano Copenhagen kule Denmark. Walishindwa kufikia makubaliano ya kuweka vikwazo kwa Israeli, japokuwa mawaziri kama wa Hispania, Slovakia walikuwa wamesisitiza na Ireland kuwa ni lazima Israeli awekewe vikwazo, lakini nchi kama Ujerumani, Italia zote ziligoma kuweka vikwazo, kuwa hakuna, wanasema kuwa tusiweke vikwazo. Kwa hiyo tayari ndani ya EU yenyewe tayari imeshapasuka. Kwa hiyo haya ndio yanatokea wakati huu, kuona kuwa kwa sababu wenyewe wameshindwa kuchukua hatua, wacha raia wa nchi husika wachukue hatua.
Lakini RAHBY, licha machafuko haya yanayoendelea, hili limekuwa swali la wengi ukijiuliza huko Gaza, hatuoni wakazi wake wakikimbia makazi yao kwa wingi, wengi wameendelea kusalia huko. Pengine hii ina maana gani? Ni kwamba ile msimamo kwamba hawawezi kuachia ardhi yao ama kuna nini?
Kuna kauli moja wanapenda kuisema, wanasema lan narhal, Kiarabu maana yake hatuondoki. Na hii kauli inaakisi uhalisia kuwa wao wanaamini hapo ni kwao, na huo ndio uhalisia kuwa hapa ni kwetu. Juzi kulitokea mzozo kati ya Israeli na Iran, vita ya siku 12. Namba ya Waisraeli walioondoka ilikuwa ni kubwa zaidi, ambao walipanda boti kwenda Cyprus na Ugiriki ilikuwa ni kubwa zaidi. Na hata rekodi ya namba ambayo imetolewa hivi karibuni tangu hii mizozo imekuwa Yemen, Wahuthi na Israeli, idadi kubwa ya wahamiaji wametoka Israel kwenda nchi zingine za Cyprus, wamekwenda Ugiriki, wamekwenda nchi zingine na wamerudi wengine walikotoka. Lakini imekuwa ikistua watu kuwa pale Gaza ukisogea kidogo upo kwenye mpaka wa Rafah. Mpaka wa Rafah unakuconnect na Misri. Mara zote tumeshuhudia mizozo na vita, watu hutaka kuvuka kwenda kwenye usalama. Wakati mzozo wa muda mfupi uliotokea kati ya Israel na Lebanoni, tuliona mamia ya watu walivuka kuvuka mpaka wakaenda Syria, wakaenda nchi zingine kutoka. Lakini watu wa Gaza hawajawahi kuomba mpaka ufunguliwe watoke. Wanazunguka pale pale, hali ya kuwa wanauawa, wengine wanatoka huku wanazunguka huku, na mpaka huko pale huwezi kuona watu wamekimbia, isipokuwa ni namba ndogo sana ya watu ambao wanajaribu kutoka, lakini hawa hawataki kutoka kwa sababu wanaamini kuwa hapa ni kwetu, ikibidi tuzikwe tuzikwe tu hapa hapa, maanake kiasili wanasema hapa ni kwetu.
RAHBY, tumeamka asubuhi hii na taarifa juu ya Israel kumuua msemaji wa Hamas Abu Ubeida huko Gaza. Vipi taarifa hizi umezipata na wewe ama na zina ukweli wowote? Kwa sababu bado tunaona kwamba Hamas hawajathibitisha kutokea kwa hili.
Taarifa hii ilitokea, shambulizi hasa lilifanyika ni Jumamosi usiku kwenye nyumba moja kule kitongoji cha Zaitun. Sasa Israeli kupitia imetoka kutoka kwa mawaziri wote, naweza nikasema mawaziri wenye nafasi, kwa sababu waziri wa ulinzi Israel Katz alithibitisha, lakini IDF walithibitisha na waziri mkuu Netanyahu pia alilizungumza hilo la Abu Ubaida kuuawa. Lakini siku moja kabla ya kuuawa Abu Ubaida kulikuwepo na taarifa ambayo Abu Ubaida mwenyewe alizungumza. Kulikuwa kuna shambulizi ambalo lilifanyika kama vile la kushtukiza kule kitongoji cha Zaitun na Sabra, ambapo ilikuwa ni mapigano ya sehemu mbili, na vyombo vya habari vya Israeli vikaandika kutekwa kwa wanajeshi wawili, wanajeshi wanne wa Israeli ambao wamepotea. Yani taarifa inasema wamepotea, hawajulikani walipo, lakini kulikuwa kuna shambulizi ambalo pia liliwaua wengine, ila mpaka sasa kuna wengine wanne hawajulikani walipo. Na hiyo taarifa ndio aliisema Abu Ubaida, ilikuwa Ijumaa. Kuamkia kwenda Jumamosi ndio ikaja taarifa kuwa nyumba aliyokuwa anaishi ilishambuliwa. Sasa hii taarifa Hamas wana kitu kimoja kuwa juzi walichapisha video moja ambayo bado inaleta maswali. Wakati imetajwa kuuawa Abu Ubaida, wao wakachapisha taarifa ambayo wakisema kuwa tunatoa taarifa, yani walitoa video, exclusive video ambayo ikionyesha makamanda wao wengi waliouawa, wakiwemo kina Yahya Sinwar, wakiwemo Muhammad Sinwar ambao ndio mara ya kwanza wanathibitisha Sinwar Muhammad kuuawa. Muhammad Dhif alikuwepo Ismail Hania, lakini alikuwepo wengi ambao waliuawa na Israel. Katika hiyo video hawakumtoa Abu Ubaida.
Maana yake ni kuwa huenda walikuwa wanawaweka sawa watu au walikuwa wanakanusha kwa njia nyingine, kwa sababu tangazo la Israel la kusema kuwa wamemuua Abu Ubaida, kama Hamas watakuja kusema sio kweli, maanake unamruhusu Israel aende kumtafuta yuko wapi. Lakini kama unaweza kunyamaza, wanaweza wakabaki kuwa yes, ameuawa na akabaki kuwa salama. Abu Ubaida amebaki kuwa ni icon ya kundi, anaweza kusema kama vile ni lebo ya kundi, lakini pia ni mtu ambaye hata wenyewe ndani ya Hamas ni wachache sana wanayemfahamu kwa uhalisia wake, yani sura yake halisi ni nani, anatoka kwenye familia gani. Mara kadhaa Israel imejaribu kumwandika. Kuna wakati walimuandika kama ni mtu fulani kutoka ukoo fulani, baadaye Hamas wakakanusha wakasema hayupo. Yani kuwa ni mtu ambaye imefichwa ile utambuzi wake kumjua kuwa ni nani Abu Ubaida. Sasa Hamas hawajathibitisha kuwa kama Abu Ubaida kauawa, lakini Israel bado wamesimama na msimamo wao kuwa wamemuua Abu Ubaida. Lakini nyumba yake hiyo ambayo ilishambuliwa Jumamosi imekwisha kushambuliwa zaidi ya mara tatu na Israel. Mwaka 2004 imeshambuliwa, mwaka 2012 imeshambuliwa, mwaka 2014, na hata katika kipindi cha huu mzozo toka umezuka, hii ni taarifa kama sio ya nne basi ni ya tatu ya Israel kusema wamemuua Abu Ubaida. Na hizi mara zote hapakuwa na ukweli, na vyombo vya habari vya Israel vilishazungumza kuwa wamemuua. Sasa ili kujua kauawa au yupo, Hamas wenyewe watakuja kuthibitisha, haijulikani ni wakati gani.
Sawa sawa.
Tukirejea sasa katika upande wa misaada na hali yenyewe ya Gaza, kwa upande wa kisiasa, unadhani Israel itachukuliaje hatua hii ya wanaharakati kama tishio au kama propaganda ya kimataifa dhidi yake?
Israel inatazama upepo wa washirika wake wako wapi na wanachukua kipi. Kama washirika watabaki vile vile na misimamo ambayo imekuwa ikibadilika, ambayo kiasi kikubwa unaona kuwa wanang'ata na kupuliza sana, wanaweza wakaisema Israel kidogo alafu wakatuliza kwa kiwango kikubwa. Juzi Australia ilikuwa imeshutumu Israel kwa hatua zake, wakajibizana kabisa, Albanese na Netanyahu, maneno makali, mawaziri wakajibizana. Lakini siku mbili baadaye unaona Australia inaenda kumfukuza balozi wa Iran pale Canberra. Kwa yote ilikuwa ni mpango wa kuridhisha Israel. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo kuwa Israel hujua, yani anajua sauti na nguvu za washirika wake. Kwa hiyo kuwazuia wanaharakati au hatua Israel itazochukua kwa wanaharakati zinategemea upepo na nguvu kutoka kwa washirika wake, wataamua kipi.
Naam, RAHBY, basi tumalizie kwa hili walau tupate tu yale maoni yako. Kwa upande wa Gaza, misaada hii itakapofika, ikiwa itaruhusiwa, inaweza kuwa na athari gani kwa hali ya kibinadamu kwa sasa?
Bado ni kiwango kidogo unaweza kusema kwa hali iliyopo Gaza. Na ukiangalia kwa hali iliyopo Gaza, watu wa Gaza walikuwa hawahitaji hata zile airdrop, ile misaada ya kutoka juu, wale walikuwa hawahitaji misaada hii inayokuja kwa boti, kwa sababu kuna malori, kwa taarifa ya Umoja wa Mataifa, kuna malori zaidi ya 22,000 yako nje ya mipaka, ni kuidhinishwa tu kuingia. Wastani wa gari 500 kwa siku zinatakiwa ziingie ndani ya Gaza ili kuweza kurudisha ile hali. Kwa hiyo ukiangalia namba ya malori yaliyopaki kwenye mipaka ya kuanzia Jordan, Egypt na kuja huku Rafa na boda zingine ni namba kubwa sana. Magari, misaada ni mingi sana ambayo inatosha. Kwa hiyo ni uidhinishaji tu, lakini ataidhinisha vipi Israel hali ya kuwa hana pressure yoyote kutoka kwa mshirika wake? Washirika wanamuunga mkono kwa kila kitu. Ninavyozungumza mimi na wewe, miezi 23, Israeli hana kikwazo cha aina yoyote kutoka kwa washirika wake, licha ya kila unachokiona.
RAHBY, labda kina Thunberg wanaweza kujifunza kutoka kwako. Kwa kumalizia tu, hili ni nje ya mada kidogo, lakini wewe kama Ibrahim Rahby, kama mchambuzi, umefanikiwa kuingiza msaada pale Gaza.
Ndiyo, ni kweli.
Tuambie kuhusu hilo na ni vipi kwa wale ambao wanaguswa na hili watataka na wao kuwa sehemu ya hii, wapate kufanya hivyo. Umetumia mbinu gani kuweza kufanikisha? Na wengine wanashindwa, magari yamepaki, lakini wewe, na tumeona kabisa picha zikiwa zimesambaa kabisa, watu wakiwa ndani ya Gaza wakibeba jina la Ibrahim Rahby na kushukuru kwa msaada ambao umeufikisha.
Tumekuwa tukitumia njia ambazo sio rasmi za moja kwa moja kwa sababu njia nyingi zimefungwa, lakini pia hatutumii moja kwa moja Gaza, maanake hata sisi wenyewe tunatumia njia ya tatu mbali kidogo, lakini tunapata mawasiliano moja kwa moja kutoka kwa watu wa ndani ya Gaza, wanatuthibitishia Wanatupa wao hayo maelekezo kuwa unaweza ukafanya hivi ukafanya hivi tukaweza kufika. Hakuna kingine chochote tunaweza kupeleka Gaza zaidi ya pesa tu, ndio tunachoweza kufikisha, kwa sababu kama vyakula, mablanketi, kila kitu viko kwenye mipaka vimezuiliwa. Kwa hiyo njia pekee ambayo sisi tunaweza kuipitisha ni ile ambayo tunaweza kupeleka pesa tu, ambazo zikiwafikia wao wenyewe watajua watafanya nini. Unaweza wakapita watu kwenye peji zangu wakaangalia wakapata mawasiliano wanaojisikia, kwa sababu sisi hatuchangishi, na hilo tumekuwa tukilifanya hivyo kuwa sisi hatuchangishi mtu yoyote kwa ajili ya kuwapelekea watu wa Gaza. Ni mimi na marafiki zangu tu tuliamua kuamua wenyewe. Kwa hiyo wale watu ambao ukiona wanakuja kwetu huwa wanaamua kuungana na sisi, lakini sisi hatuchangishi mchango wowote kwa mtu yoyote.
RAHBY, shukran sana na tukutakie asubuhi njema.
Shukran sana.
Ni Ibrahim RAHBY huyo mchambuzi wa masuala ya kimataifa.
Haya.